Habari ya asubuhi na kusalimu katika jina la Yesu. Naitwa mchungaji na nabii Olivia, nimeokoka na mpenda Yesu na namtumikia kwa neema yake. Ni siku nyingine tena ambayo imempendeza Bwana mimi kuja kufika katika studio hizi za Chomoza ya Clouds TV kwa ajili ya kusema na wewe msikilizaji na mtazamaji wangu ambaye umekuwa ukifuatilia vipindi vyangu mwaka mzima. Kwanza ni kushukuru sana kwa sababu umekuwa na moyo mkuu. Asubuhi ya leo nataka niseme na wewe kwa habari ya neno usiogope. Je, uliwahi kuogopa? Kuna watu mnanitazama, unaona mwaka umekwisha, hauoni chochote kinaendelea katika maisha yako. Ama wakati mwaka unaenda kuisha, mambo yako yameharibika kabisa. Huzuni imekuwa kubwa kwenye maisha yako, magonjwa yamekuandama, watu uliowaamini wamekuacha, wamekukataa, kila uliyemtegemea amekuacha. Kuna mipango fulani ulikuwa nayo miezi 11 iliyopita, lakini mpaka sasa hiyo mipango haijatokea. Nataka nikwambie, muamini Mungu utathibitika, alafu amini manabii wake utafanikiwa. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Wakati ambapo umekata tamaa, umefika mwisho kabisa, tambua ndipo Mungu anaanza na wewe. Wewe ambaye hujasoma, wewe ambaye umelima hujavuna, wewe ambaye umepata redundancy kazini, wewe ambaye umemaliza chuo na haupati, kila unapopeleka interview vyeti vyako unaonekana kama havionekani. Yuko Mungu anaweza. Nataka niseme na wewe asubuhi ya leo, usiogope. Kwa nini usiogope? Neno usiogope katika Biblia limeandikwa mara 365. Na asubuhi ya leo nitasoma maandiko matakatifu. Kuna watu katika Biblia ambao walipita katika nyakati na situations ngumu, walikata tamaa, waliogopa, walilia, walinungunika, waliona imekwisha. Mimi nataka nikwambie, wakati ambao umefika mwisho, ndipo Mungu ameanza na wewe. Ndipo Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Ndipo Mungu anaenda kutuma ramani mpya ya maisha yako. Biblia inasema katika kile kitabu cha Isaya, nitasoma kwa jina la Yesu. Isaya sura ile ya 41 na ule mstari wa 10. Anasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nabii wa Mungu alipita katika nyakati ngumu, alikata tamaa, lakini tunaona Mungu anamtokea na kumwambia usiogope. Asubuhi ya leo Mungu amenituma katika studio hizi niseme na wewe ambaye unaumwa, umekata tamaa, una maumivu makali, madaktari wamekuambia kwamba ugonjwa ulio nao hauponi, unakunywa dawa za HIV muda mrefu sasa, umekata tamaa, umechoka. Usiogope. Mungu anakupenda, anakuwazia mema. Usiogope, usikate tamaa, inuka tena, tembea tena. Anasema kwa maana mimi ni pamoja nawe. Mungu yuko pamoja na wewe msikilizaji na mtazamaji wangu. Mungu yuko pamoja na wewe. Ndiye aliyekupa uzima, ndiye aliyekupa uhai, ndiye anayekupa pumzi, ndiye ambaye anakupa chakula, ndiye ambaye amekusafirisha. Wengine wamesafiri, wamepata ajali, wamekufa, lakini wewe umetoka mzima. Ndiye ambaye ameruhusu uweze kuchukua chakula kwenye sahani na uweke mdomoni kwako. Anakupenda, anakuwazia mema. Usikate tamaa, yuko pamoja na wewe. Anasema wala usifadhaike. Nini kinakufadhaisha? Ni mambo ya ulimwengu huu? Ni watu uliowaamini wakakuacha? Nataka nikuhakikishie, aliyeko ndani yetu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Watu wa ulimwengu huu wanaweza kukuacha, lakini Mungu hawezi kukuacha. Nasema na wewe ambaye umekata tamaa, umefika mwisho, usiogope wala usifadhaike. Anasema kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akutie nguvu wewe ambaye una huzuni, una uchungu, huna fedha, unaona mwaka unaisha, huna chochote ulichokifanya. Nimetuma katika studio hizi kuja kutamka baraka tu kwenye maisha yako na kuinua tena imani yako na kukufanya uinuke ukafanye tena na uwasamee tena na uendelee tena. Anakutia nguvu mpya. Mi naona Bwana akikuinua, akikutia nguvu, akikupa kazi nzuri, akikupa mtaji tena, akileta watu wa maana tena katika maisha yako. Alafu anasema nitakushika mkono wa kuume. Bwana asifiwe. Mungu peke yake ndiye anaweza kutushika mkono. Ninarudia kusema, wanadamu huwa wanachoka, wanadamu huwa wanakata tamaa, wanadamu huwa wanagairi. Yoshua 1 9 anasema, kumbuka kuwa mimi nimekuamuru uwe imara na hodari, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu wako niko pamoja na wewe popote uendapo. Mtazamaji wangu, Mungu yuko na sisi mahali popote tunapokuwa, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, yuko pamoja na sisi. Anamwambia Yoshua, usiogope wala usifadhaike. Mtazamaji na msikilizaji wangu, asubuhi ya leo na kutia moyo na inua imani yako tena. Usikate tamaa, usione ya kwamba Mungu hayupo, usione ya kwamba hivi vitu unavyoviona ni vigumu, kwa Mungu vinawezekana. Luka 1:37 anasema, kwa maana hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu wetu. Ni Mungu mshindi, ni Mungu mkuu, ni Mungu ambaye hajawahi kushindwa, hajawahi kukata tamaa. Usiogope. Nasema usifadhaike. Nasema Mungu yuko pamoja na wewe. Nasema atakutia nguvu. Nasema atakuinua tena. Tembea, inuka, kafanye kazi tena, na utauona mkono wa Mungu, na utauona ukuu wa Mungu. Watu wengi mnaonitazama asubuhi ya leo, mmekuwa moyo wako umeinama. Naongea na mama ambaye watoto wako wanakuchanganya kabisa. Hiyo mirathi imechelewa kutoka. Umefiwa, wewe ni mjane. Nataka nikwambie katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Popote ulipo ukiamini, ninapoenda kutamka neno na ujasiri utaingia tena ndani yako. Usiogope mwana wa Mungu. Mwaka huu unapoenda kufika mwisho, ona uweza na wema wa Mungu katika maisha yako. Usiogope, usikate tamaa. Yoshua akaambiwa usiogope. Isaya akaambiwa usiogope. Nabii Oliver anakuambia wewe unayenitazama, wewe ambaye umesubscribe katika Chomoza TV asubuhi ya leo, usiogope na usikate tamaa. Na nitaomba na wewe na Mungu atakutetea. Baba Mungu, nakushukuru. Ninakemea roho ya hofu juu ya mtu huyu. Mashaka ondoka, toka katika jina la Yesu. Huzuni na kilio, kuogopa kutokuwa na kazi, kuogopa kutokuingia katika mahusiano, kuogopa kushindwa katika siasa, toka katika jina la Yesu. Natamka urejesho wa kila kitu kilichoondoka katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Uwe mzima, uishi tena, uinuke tena, biashara yako ikawe hai tena. Pokea neema ya Mungu ukaishi. Shalom, shalom.